Profesa Adolf Mkenda amezindua miongozo ya elimu maalum na jumuishi kwa lengo la kuwawezesha wanafunzi wenye mahitaji maalum kupata elimu kulingana na hali zao. Na hivi sasa tunaungana na Joyce Mwakalinga ambaye amehudhuria uzinduzi huo kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Joyce, ni maeneo gani ambayo yametiliwa mkazo katika miongozo hiyo?
Naam, shukrani sana kutoka hapo jijini Dar es Salaam. Na moja ya miongozo hiyo inaeleza kwa maana ya kutaka wanafunzi kuwa na ziara za majumbani, lakini pia kuwa na elimu kwa ujumla ya majumbani kwa wale watoto wenye mahitaji maalum. Utafahamu kwamba kuna baadhi ya watoto ambao wanakuwa majumbani, lakini uwezo wa kwenda shuleni wanakuwa hawana. Kwa hiyo miongozo hii basi itakwenda kusaidia watoto wao kufuatwa majumbani, lakini wapo ambao wanakwenda mashuleni, lakini maendeleo yao nyumbani, mazingira wanayoishi na yenyewe yanakuwa pia bado hayajulikani, na pengine wanaweza kuwa na changamoto kadhaa. Basi ziara za majumbani, kutakuwa na walimu ambao wanaofuata majumbani kwa ajili ya kwenda kuwatembelea, licha ya kwamba wana uwezo wa kufika mashuleni na kujipatia elimu hiyo. Waziri wa elimu pia ameeleza namna ambavyo serikali itaendelea kuboresha miundombinu pamoja na kuongeza vyuo ambavyo vitakuwa vikifundisha pia lugha ya alama, ili walimu wanapomaliza basi waweze kwenda kufundisha vizuri ama kuwafundisha vizuri watoto hawa wenye mahitaji maalum kupitia elimu hiyo jumuishi na elimu maalum. Lakini pembeni yangu hapa ninaye Sherifa Mohamed ambaye ni mmoja wa wazazi ambaye ana mtoto alikuwa akisoma akimpatia elimu akiwa nyumbani, lakini sasa atatueleza kuzinduliwa kwa miongozo hii kiasi gani sasa itakusaidia na changamoto zipi ambazo umekuwa ukikumbana nazo kabla ya kuwepo kwa miongozo hii kwa kifupi.
Asante sana. Kwanza nashukuru kabisa kwa kutoka huu mwongozo, kwa sababu huu mwongozo sio kwa ajili ya Ali peke yake. Changamoto kubwa nilokuwa naipata, kwa sababu ikiumiza kuona watoto wengine hawapati hii fursa. Kwa hiyo hii miongozo ni kwa ajili ya Ali na watoto wengine pia. Ni jambo kubwa, unajua kupata elimu bila mwongozo. Kweli Ali alikuwa tayari ameshasajiliwa, anasoma nyumbani na serikali inamletea mwalimu nyumbani, lakini kulikuwa bado hakuna mwongozo. Lakini huu mwongozo sasa ndo utaupelekea elimu ya Ali kutoka stage hii kwenda pale, na sio Ali peke yake, na wenzake pia.
Naam, nakushukuru sana. Pembeni yangu pia ninaye Priska Kabendera ambaye ni katibu wa taasisi ambayo inahudumia watoto na wenye mahitaji maalum ambao wanakuwa na magonjwa adimu. Hem, tupate kusikia kutoka kwako nawe pia hizi ziara za majumbani, kwa sababu pamoja na kwamba watoto wanakuwa wanakwenda mashuleni, lakini bado nyumbani kunakuwa na changamoto kadhaa. Hili nalo litasaidia kiasi gani?
Hili litatusaidia sana kwa sababu changamoto zipo na hata wale watoto ambao wamepata fursa kwenda mashuleni wanakutana na changamoto zao, lakini za majumbani imekuwa ni changamoto kwa sababu si wazazi wote wanakubali hiyo hali na kuwaweka watoto wao hadharani kwamba wapate msaada. Kwa hiyo hii ni moja ya hamsha hamsha kwamba sasa wazazi watapata elimu, watapata ufunuo kwamba watoto si wa kuwaficha, hasa wale wenye mahitaji maalum ni wana fursa nyingi. Hii ni fursa mojawapo kubwa imefunguliwa, ambayo ndio ndoto ya kila mzazi na ni ndoto ya kila mtoto kujumuika na watoto wengine na kuwa na haki sawa na watoto wengine. Kwa hiyo sisi kwetu hii ni ushindi kama taasisi ya Ali Kimara, na tutatumia hii fursa ili kuwapa wazazi elimu, lakini pia kuwahamasisha waweze kuwaleta watoto wao. Tuko tayari kupokea kwa yeyote atakayehitaji msaada wetu, atakayehitaji mwongozo, sisi tuko tayari na tutawapa mwongozo mzuri kulingana na uzoefu wetu kuweza kufikia hayo malengo ya watoto wao.
Nakushukuru sana, nikutakia wakati mwema.
Asante.
Naam, miongozo hiyo minne imezinduliwa hii leo, lakini mwongozo wa mwisho na ambao ni wanne wenye ulikuwa unazungumzia uanzishwaji na uendeshaji wa taasisi ambazo zitakuwa zikijitokeza na kutaka kutoa elimu hiyo, wasisite kuwasiliana na serikali na wizara husika kwa ajili ya kuweza kutoa huduma hiyo hasa kwa watoto wenye mahitaji maalum. Hayo ni machache kati ya mengi yaliyojiri, na kwa taarifa zaidi kwa kirefu ungana nasi katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo.
Azam TV, burudani kwa wote.